Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu wanafunzi wangu wapendwa, urahibukum maratan ukhra fi hissatina al-lughata al-arabiyya. Amamakum ustadhukum wa muallimukum Kinanda Yusuf Shomari. Awali ya yote ni wakaribishe katika kipindi chetu adhim, kipindi chetu cha kujifunza lugha ya Kiarabu kwa matumizi yetu ya duniani, kaburini na akhira, kwa sababu kuifahamu lugha ya Kiarabu ndiyo kufahamu namna ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya kila siku. Kipindi chetu cha leo nianze na wewe mwanafunzi. Unahisi mimi nilipoingia darasani nimeanza na nini? Kwa sababu sisi ni Waislamu. Unahisi nilivyoingia nimeanza na nini? Tayib. Na wewe ulianza na nini? Tayib. Kwa ujumla wake kile nilichokianza mimi na wewe ukanijibu, kipindi kilichopita tulisema hiyo ni nini? Hasan? Jayid. Kwamba hayo ni maamkizi ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayo ni maamkizi ya Kiislamu, na anayejibu akisema wa alaikumus salam, tayari huyo amejibu maamkizi ya nini? Ya Kiislamu. Tayib. Vipindi vilivyopita tulikuwa tukizungumzia sana maamkizi katika upande wa jinsia ya kiume. Maamkizi katika upande wa jinsia ya kiume. Sasa leo hebu tugeuke maamkizi katika upande wa jinsia ya kike na namna wanavyojibizana watu wawili wanawake. Tulipita mara moja huko nyuma, lakini ningependa sana nipite tena kwa mara nyingine ili tuone namna tunavyojibizana katika lugha yetu hii adhim, lugha ya Kiarabu. Assalamu alaikum. Leo tutakwenda kwa kufikiria kidogo. Nataka tutumie fikra zaidi, tusiandike ubaoni. Assalamu alaikum. Wewe utajibuje? Ikiwa ni mwanamke atasemaje? Wa alaikumus salam. Kwa hiyo salamu kama salamu haina kwamba huyu ni mwanamke, na salamu kama salamu haina huyu ni mwanamume. Wote salamu zao zinafanana. Assalamu alaikum, yule naye atajibu wa alaikumus salam. Tayib. Khadija yeye ndiye alianza salamu. Khadija ndiye alianza salamu kumpa Zainab. Khadija kaanza salamu kumpa nani? Zainab. Akasemaje? Assalamu alaikum. Zainab atajibuje? Wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam. Hawa watu hawajuani na wanahitaji kujuana. Unahisi kipi kitakachoendelea? Khadija atajitambulisha, atasema ana Khadija. Atasemaje? Ana Khadija. Ana Khadija. Taib. Zainabu atamwambiaje Khadija? Kwa mujibu wa tulivyopita, Zainabu atamwambiaje Khadija? Taib. Zainab atamwambia Khadija kwa kumkaribisha kwa mapenzi na bashasha kubwa, atasema ahlan Khadija, ahlan Khadija, ahlan Khadija, au marhaban Khadija, ahlan Khadija, au marhaban Khadija. Kisha Zainabu atamwambia nini Khadija? Zainabu atamwambia nini Khadija?
Salum? Tayib. Atamwambia ana Zainab. Atasemaje? Ana Zainab. Ana Zainab. Aha. Kisha Khadija atamwambiaje Zainab? Mahmud? Khadija atamwambiaje Zainab? Umesahau? Muzammil? Khadija atamwambiaje Zainab? Jayid, jayid. Atamwambia ahlan wa sahlan ya Zainab. Atamwambiaje? Ahlan wa sahlan ya Zainab. Kwa nini? Kwa sababu kule Zainabu alijikurubisha kwa Khadija, akamwambiaje? Alimkaribisha Khadija, akamwambia ahlan Khadija, yani karibu Khadija. Kisha akajitambulisha akasema ana Zainab. Kwa hiyo sasa Khadija naye kwa kuwa wako pamoja na ni watu wanaopendana, Khadija atamwambia Zainab ahlan wa sahlan Zainab, ahlan wa sahlan Zainab. Khadija ataomba jambo kwa Zainab ataomba jambo kwa Khadija. Pengine alikwenda pale akamkuta Khadija amekaa na mambo yake fulani fulani anafanya, ana mambo yake fulani fulani anafanya. Sasa Zainab akatamani na yeye kushiriki katika lile jambo kwa Khadija. Kwa hiyo atamwambiaje? Hapa tunaona Khadija wakati anakwenda Zainab anamkuta mwenyewe anafanya fanya vitu fulani chini pale, anachorachora. Kwa hiyo Khadija akaulizwa na Zainab, hal narsumu ma'ak, hal arsumu ma'ak, je, nije nichore na wewe? Hal arsumu ma'ak, nichore na wewe. Hal arsumu ma'ak, naweza kuja kwako kuchora, naweza kuchora na wewe? Jawabu, tulisoma katika kipindi kilichopita. Kumwamrisha kuja utasemaje? Utasema taali, taali narsum, taali narsum, taali narsum, njoo tuchore, njoo tuchore. Taali narsumu, njoo tuchore. Tayib, tuanze mwanzo wa hiwari yetu ilivyoanza. Hasan, jayid. Assalamu alaikum. Mahmud, jayid. Wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. Salim, ana Khadija. Jayid. Ana Khadija. Ana Khadija. Kisha atasemaje mwingine? Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan Khadija. Ana Zainab. Ahlan wa sahlan Khadija. Ana Zainab, ana Zainab. Tayib, ماذا يقول زينب؟ زينب يقول، زينب تقول هل أرسم معك؟ هل أرسم معك؟ Je, nije nichore na wewe? Je, unaweza ukaniruhusu na mimi nikachora pamoja nawe? Hal arsumu ma'ak, nichore na wewe? Hal arsumu ma'ak? Taal, taali narsum, taali narsum, taali narsum, taali narsum, njoo tuchore, njoo tuchore, njoo tuchore. Tumeelewana eh? Njoo tuchore. Taib. Kwa mujibu wa somo letu La leo. Unahisi anwani yetu ya leo inasemaje? Kwa mujibu wa hiwari yetu, anwani yetu ya leo ya somo letu la leo inasemaje? Aha. Hassan? Naam. Hassan, somo letu la leo unahisi tunalipa anwani gani baada ya kuona hizi hiwar? Jayid, somo letu la leo ni taali taali narsum, njoo tuchore. Taali narsum, njoo tuchore. Tayib, waliokuwa wakizungumza mazungumzo yao ni nani na nani? Nani na nani waliokuwa wanazungumza? Nani na nani waliokuwa wanafanya mazungumzo yao? Tayib, tulikuwa na Khadija, tulikuwa na Khadija na nani? Zainab. Tulikuwa na Khadija na Zainab. Tulikuwa na Khadija na Zainab. Tayib. Khadija alianzaje? Khadija alianza kwa kusema assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zainab akajibuje? Akasema wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam. Baada ya hapo tumeona Khadija akasemaje? Khadija akajitambulisha yeye ni nani. Ni vizuri tujuane. Uislamu unataka mkikutana tu, cha kwanza tunajuana. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani. Wewe unaitwa nani? Hivyo. Kwa hiyo Khadija akajitambulisha akasemaje? Ana Khadija. Ana Khadija. Khadija akasema hapa ana Khadija. Ana Khadija, eh? Ana Khadija. Zainab akasemaje? Ahlan wa sahlan. Zainab. Zainab akasemaje? Ahlan. Ahlan Khadija. Ahlan Khadija. Ana Zainab. Ana Zainab. Ana Zainab. Ana Zainab. Ana Zainab. Ana Zainab. Ahlan wa sahlan. Khadija anasemaje? Ahlan Khadija. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan Zainab. Ahlan wa sahlan Zainab. Ahlan wa sahlan Zainab. Zainab turidu an tashtarika ma Khadija. Zainab turidu an tashtarika ma Khadija, anataka kushirikiana na Khadija katika alichomwona nacho Khadija. Kwa hiyo anasema Zainab anasemaje? Hal arsumu ma'aki Khadija, taali narsum.
Hiyo ndio ilikuwa hiwari yetu ambayo tumemwona nayo Khadija na Zainab wakizungumza. Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam. Ana Khadija. Ahlan Khadija. Ana Zainab. Ahlan wa sahlan Zainab. Hal arsumu ma'ak? Taali narsum. Njoo tuchore. Njoo tuchore. Tayib. Baada ya kuona hiwari yetu ambayo somo letu ni taali narsumu, njoo tuchore. Taali narsumu, njoo tuchore. Kwa kuwa somo letu linahusiana na kuchora, tuangalie sasa vya kuchora. Tuangalie vya kuchora. Tuangalie vya kuchora. Moja, indana harfu ba, indana harfu ta. Harfu ba tumeiona kule ilikuwa na fatha, harfu ta tumeiona kule ilikuwa na fatha. Sasa tuchore vinavyoambatana na ba. Tuchore baitun. Baitun, herufi yetu ba, tuchore baitun. Kwa hiyo tukichora baitu hapo utanichorea baitu. Lakini pia tuchore tamrun, unichoree tamrun. Baitun hii nyumba, baitun. Tamrun, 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 tamru tende, tamrun ni tende, baitun ni nyumba. Sasa hebu narsumu baitun wa kadhalika narsumu tamrun, narsumu baitun, narsumu tamrun. Limadha? Lianna dirasatana taali narsum, njoo tuchore, njoo tuchore. Kwa kuwa somo letu njoo tuchore, basi hebu tujifunze kuchora ba baitun, tujifunze kuchora ta tamrun, ta tamrun. Tamrun ni tende, baitun ni nyumba. Naam, kipindi kilichopita tulijifunza fatha, tukaona katika herufi yetu ya hamza ambapo tuliipa alif, na tukaona herufi yetu ya ba na tukaipa herufi yetu ya ta. Tukazisoma hizo, alhamdulillah, tukazijua kuzisoma, lakini pia tukaziweza kuziandika vizuri. Sasa leo tuje kwenye na kitu kipya kidogo. Kwa kuwa lengo letu tunahitaji kuchora, na vinavyochorwa ni lazima tujue tunachora vitu vya namna gani na tunachora vingapi vingapi. Kwa kuwa tunataka kujua vingapi vingapi tunachora, kuna kitu cha msingi tunatakiwa tujifunze baada ya kuona somo letu hili, nalo ni arqam. Arqam au aladad. Ima tutasema arqam kwa maana ya namba, au aladad kwa maana ya hisabu. Alarqam namba, aladad hisabu. Sasa katika lugha ya Kiarabu tuna wahidun, tuna ithnan, tuna thalathatun, tuna arba'atun, tuna khamsatun. Tuna wahidun, ithnan, thalathatun, arba'atun, khamsatun. Tuna wahidun, tuna ithnan, tuna thalathatun, arba'atun, khamsatun. Kwa hiyo wahid hadha wahid, ithnain hadha ithnain, thalatha hadha thalatha, arbaa hadha arbaa, khamsa hadha khamsa. Kaifa naktub? Kaifa naktub wahid wa kaifa naktubu khamsa? Ithnain, wa kaifa naktubu khamsa wa kaifa naktubu arbaa? Naqul wahid, hadha wahid, wahid, hadha wahidun, hadha wahid, hadha wahid, اثنين، اثنين، هذا اثنين، هذا اثنين، ثلاثة، هذا ثلاثة، هذا ثلاثة، أربعة، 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 خمسة، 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 خمسة. فهنا نقول هذا واحد، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. واحد، واحد، اثنين، واحد، اثنين، ثلاثة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. واحد، هذا هو واحد. اثنين، هذا هو رقم، هذا هو العدد، هذا هو الرقم، هذا هو العدد. رقم اثنين، العدد واحد اثنين. رقم واحد، العدد واحد اثنين. رقم ثلاثة، العدد واحد اثنين ثلاثة. العدد أربعة، العدد أربعة.
الرقم 4، الرقم 4، العدد 1 2 3 4. الرقم 5، الرقم 5، العدد 1 2 3 4 5. طيب، الآن نكتب بالعربية، نكتب الكلمة بالعربية. فهنا واحد نقول واحد، واحد، هذا هو واحد، واحد. وهنا اثنين، اثنان، اثنان. وهنا ثلاثة، وهنا ثلاثة، هنا أربعة. دعني أكتب هنا أربعة، هنا خمسة. هذه هي الكلمة، هذه كلمة، هذه كلمة، هذه كلمة، هذه كلمة، هذه كلمة. أما هذا العدد، هذا العدد، هذا العدد، هذا العدد، هذا العدد. أما هذا رقم، رقم 2، رقم 3، رقم 4، رقم 5. الكلمة 1 2 3 4 5. فنقول نرسم 5، نرسم 5، هذا هو 5. نرسم 1، هذا هو 1. نرسم 2، هذا هو 2. نرسم 3، هذا هو 3. Kwa hiyo wanafunzi wangu, somo letu la leo tumejifunza namna ya kuchora. Sasa tunavyovichora ni vitu vingapi tuchore? Tumesoma al-adad, hisabu, tukasoma raqam. Kwa hiyo tuna raqam, lakini pia tuna kalima, lakini pia tuna al-adad. Insha Allah tutakutana kipindi kijacho kwa mara nyingine tena. Ni ndugu yenu mwalimu wenu kipenzi Kinanda Yusuf Shomari, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.